Code_zinafunguka.
Wapenzi wangu wa kipindi changu, leo tena nimerejea hapa muda kama huu na wasaa kama huu, yule yule wenu mpendwa, mwenye furaha, mwenye amani na Yungi. Leo kabla sijaanza na chochote, nasonga mbele na kipindi changu. Kipindi changu cha leo naanza na neno dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Hiki ni kipindi ambacho mimi nawaambieni tukae tukiangalie sana, na tukitaka tujue kiundani lazima tuwe tunatafakari neno la Mungu kwa undani. Biblia zetu zimeandika kwamba dhambi ni kutenda ubaya. Pale kwenye amri 10 zile za Mungu ambazo zimesema uzinifu, kusema uongo, kutamani mali isiyokuwa ya kwako, uwizi, nini, vitu vingi wamezungumzia pale katika jamii yetu ya Biblia. Lakini kwamba tumesahau asili yetu ya ndani, tumesahau kitu ambacho Mungu anakizungumzia kiko ndani yetu. Hivi vya nje tumevitazama zaidi kushinda vile vya ndani. Dhambi ni nini? Kuna vitu vingine tunaweza tukasemea dhambi, wakati huo sio dhambi, ila tumevibebesha dhambi. Tumevibebesha dhambi na kisha vinatutesa na vinatuumiza katika asili yetu. Kwa hiyo ukitaka kujua neno dhambi, cha kwanza lazima ujiangalie wewe. Mimi kanuni yangu ni sana ni kujitazama kwa asilimia kubwa ni wewe. Sasa hebu tuangalie katika maisha ya uhalisia wa mwanadamu. Leo hii mwizi ameenda kuiba sehemu. Ameenda kuiba, amefanikisha, ameiba kile kitu. Alivyoiba kisha watu wakamkamata. Walivyomkamata wanaanza kumshika, kumpiga mpaka wanafika stage wanamuua. Hivi mwizi ndio mwenye dhambi au wale walioua ni wenye dhambi? Kwa hiyo kwa uasilia mkubwa ukija kuchukua pale dhambi ni nini? Ikiwemo, mimi nawaambia wazi, hasira ni dhambi, kwa sababu hasira inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hebu tukiangalia tunale kinachoua ndiyo dhambi. Chuki inaua ni dhambi. Wivu unaua ni dhambi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo ukivitazama vinavyoua ndiyo dhambi. Sawa? Mimi naenda kushare na mke wa mtu, yule mtu atakuwa na hasira, ndiyo dhambi. Mimi inawezekana sijafanya dhambi, ila dhambi yule aliyokuwa na kitendo cha hasira, kitendo cha wivu, kitendo cha yani vitendo vile ambavyo viko ndani yetu sisi vimebeba maumivu. Mawazo ni dhambi, kwa sababu mawazo yakizidi yanaumiza mwili, yanautesa mwili. Mungu hataki mwili uteseke. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wengi tunakaa katika maisha tunafikiria vitu vya nje vingi ndio dhambi kushinda vitu vyetu vya ndani. Chuki iliyo ndani yetu ndio dhambi kubwa ambayo watu wengi hatuijui, ila tunaviangalia vya nje kwamba tunaangalia tamaa ni kitu cha nje hiko. Tamaa ni kitu cha nje ambayo mtu kuizuia tamaa ni ngumu katika uasilia wa Mungu mwenyewe alivyoutengeneza ndani yetu. Kuizuia tamaa ni ngumu, hatuangalii, lakini sisi tunachokiangalia kitu ambacho kinamuumiza mtu,
code_zinafunguka.
Ambacho akimuumizi mtu ndicho tunachokiangalia, tunakisemea kwa asilimia kubwa ni dhambi. Kumbe dhambi ni asili ya kitu chenye maumivu, chenye mateso, chenye shida. Yaani ndani yako wewe unapata tabu. Kwa mfano wewe umechukizana na mwenzio, utakuta mwenzio labda hana amani tu ya kuja kukusalimia, lakini wewe ukimuona mpaka unatamani kujificha. Sasa yale ni mateso, unauchukiza mwili, unaumiza hekalu la Mungu. Wewe ndio hekalu la Mungu. Kwa hiyo chuki inaharibu hekalu ya Mungu. Wivu unaharibu hekalu la Mungu. Tamaa inaiharibu hekalu ya Mungu. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani yetu ndivyo vinakuwa ni shida, shida, shida. Lakini mtu hajajua mpaka mtu anaenda kwa mtu kumfata na kuzungumza naye mpaka wanakubaliana, wameenda kushiriki tendo, wametoka, hamna aliyejeruhiwa wala aliyeumizwa, lakini bado tunaisemea ni shida. Lakini shida Ni kwamba ukishapenda sio shida, ukishatekeleza katika tamanio lako sio shida. Shida ni kwamba umetengeneza maumivu ya nani? Umemtengenezea mtu kitu kinachouma ndani yake, ndio dhambi. Makwazo. Ndio maana kwazo ni dhambi kubwa ambayo wengi inatutesa. Kwa hiyo ukija kuizungumzia dhambi, inatakiwa uingie ndani na ujue ndani yako kuna nini au kuna kitu gani ambacho kinaweza kikawa nguvu ya kukuumiza wewe. Hebu jamani, tuchunguze upendo kiuhalisia na tuchunguze dhambi kiuhalisia. Maanake hii dhambi imebeba nini? Kama Kristo mwenyewe alikuja duniani na akateseka, na waliomtesa walihesabiwa kwamba ni wakosefu, lakini kiuhalisia ilikuwa ni agano la Mungu ili kutimiza watu washuhudie mwili ule jinsi ulivyokuwa na nguvu, mwili huu tuliokabidhiwa sisi jinsi ulivyokuwa na nguvu, na matendo yetu jinsi yalivyokuwa na nguvu. Lakini kiuhalisia watu tumekosa kutazama, tumekosa kujua. Ndio maana wengi wametuficha baadhi ya vitu vingi sana katika maisha ya uhalisia. Ndio maana dhambi ni nini? Kwa hiyo nguvu hizi mbili ambazo zipo katika ulimwengu, kwa mfano nikutolee uhalisia kabisa wa, kwa mfano ile ukiitazama ile movie ya Yesu utakumbuka pale kuna vitu vitatu viliwekwa katika msalaba. Aliwekwa Kristo mwenyewe, kisha akawekwa mtu mwingine huku, mtu mwingine huku. Walitengeneza ile ile kanuni ya Mungu mwenyewe, kanuni ya Mungu mwenyewe, ila wao walituficha ile kodi. Ile ni kanuni ya Mungu mwenyewe, kwamba pale ni Mungu mwenyewe, nguvu ya kiume na nguvu ya kike, lakini kuna nguvu chanya na nguvu hasi. Kuna moja ilisema ikamwasi Mungu, kuna moja ilimkubali Mungu. Kwa hiyo nguvu zile ziko katika uhalisia wa kila mwanadamu, kwamba kama wewe mwana wa Mungu jitoe msalabani kisha ututoe na sisi. Mwingine akasema, ewe wewe mbona unaongea maneno mabaya, utukumbuke katika ufalme wako. Kwa hiyo zile zile nguvu tatu ambazo mimi siku zote nazizungumzia, ambazo ndizo zinazofanya uhalisia wa Mungu mwenyewe. Na wale pale ile kodi ya nguvu tatu walituonyesha sisi, lakini pale walitufunga kodi ile pale kwamba hizi nguvu tatu za uumbaji wa nani? Wa Mungu, ambazo zinashuhudia kila kitu. Kwa mfano tena nguvu nyingine ambayo Kristo tena alizungumza, alisema nitalibomoa hekalu na nitalijenga kwa siku tatu. Yeye alionyesha uhalisia wake katika maisha ya kimungu kwamba alikufa, baada ya siku ya tatu alifufuka. Kwa hiyo hekalu ni sisi pia. Yaani kila kitu kinaonyeshwa katika uhalisia wa nguvu tatu za Mungu. Sasa kuna nguvu ambayo inaweza kufanya uasi, lakini nguvu hizi zinategemeana. Nguvu hizi mbili zinategemeana, lakini Mungu mwenyewe ndo anayeziunganisha. Ndio maana cha kwanza amesema usiwe wavuguvugu. Kama unataka kuwa moto, kuwa moto. Kama unataka kuwa baridi, kuwa baridi. Kwa hiyo kanuni ya nguvu hizi, wewe ni maamuzi yako. Unaweza kutumia nguvu ya baridi ukaenda kiusahihi, na ukaweza kutumia nguvu ya moto ukaenda kiusahihi. Kanuni tu ya matumizi. Ila tu wengi tunapotezwa katika uhalisia wa Biblia kwamba tunaanza kutengeneza taswira kwamba ukienda kwenye moto basi unaweza kuwa shetani, ukienda kwenye baridi basi unaweza kuwa katika Mungu. Kumbe uasilia halisi Mungu anataka uchague, uingie katika njia moja kuu, kwamba ukitembea katika kanuni ya ukweli ya huku kwenye moto, basi tembea kwenye kanuni ya ukweli kwenye moto. Tembea kwenye kanuni ya ubaridi kwenye nani, kwenye ukweli, basi tembelea kanuni yako ya ubaridi. Kwa hiyo uasilia wa Mungu upo pale pale. Yaani Mungu atazami katika uasi, Mungu anatazama katika mema zaidi, ila sisi tumesimama katika uasi zaidi. Sisi ndio wenye hukumu. Mungu hamjui kama duniani kuna malaya, muuni, mwizi. Hiyo Mungu hajui, ila sisi ndio tunayetengeneza kanuni hizi, na hivi vitabu wenzetu wametuandikia ili kutuzoofisha kwa asilimia kubwa sana, kwamba watu wakishafikiria hivi basi wanajihisi kanuni yao ni wamepungukiwa kitu. Kwa hiyo mtu akitaka kukuzoofisha lazima kutengenezea udhaifu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa watu tunatengenezewa udhaifu kwa kupitia hivi vitabu. Tunaacha kanuni halisia ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Mungu amekataza chuki ambayo inaua. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Kipi kinachoua? Hebu kitazame hapo.
Code zinafunguka.
Nini kinachoua? Mwenye hasira ndio mwenye. Kama wewe unakishika kisu hivi kwenda kumzuru mtu, hebu jiulize wewe kimekuharibu kiasi gani? Kimekuumiza kiasi gani? Umeshika panga gongo kwenda kumpiga mwizi, hebu jiulize wewe limekupiga kiasi gani? Ina maana wewe limekupiga zaidi ya yule mwizi, ndio maana umeenda kumpiga mwizi. Ndio maana Kristo alitumia kanuni kubwa katika ulimwengu huu kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe mtu huyu, na wote walitawanyika. Kwa hiyo kanuni ile ile bado inaendelea, na mimi nazungumza siku zote katika kanuni hizo hizo za Mungu mwenyewe kiuhalisia. Dhambi tuzitazame, dhambi ambazo tumeambiwa, tuzichague dhambi ambazo tumeambiwa. Vingine wamesema ili kuzuia kanuni ya uongezeko wa watu, kanuni ambayo inaleta tija fulani. Sasa mimi niwaulize swali moja labda, au niwaambie kitu kimoja, maana nikiwauliza swali itakuwa nimewakosea. Niwaambie kitu kimoja. Hivi Biblia gani imeonyesha kuna mtume ambaye ameoa mwanamke mmoja? Hayupo. Hii Biblia nzima ukitafuta, kila mtume alioa wanawake zaidi ya wawili, watatu, saba, ngapi? Na mpaka Mfalme Sulemani ndo alifika kufunika kabisa, akaoa wanawake wengi zaidi. Je, hiyo kanuni ya uzinifu mnayetuambia sisi, uzinifu upi? Kanuni ya uzinifu ni upi? Mimi ninachosemea kwamba wewe katika maisha yako ishi kujipenda wewe. Ukijipenda wewe utakuwa na hali ya kujifanyia wewe siku zote. Kwa hiyo hutofanya mambo ya ovyo katika uasilia wa Mungu mwenyewe. Mungu anakataza kuyafanya mambo katika uhalisia wa ovyo, lakini katika uhalisia wa upendo Mungu yuko timilifu kabisa. Kwa hiyo tusije tukakubali tu baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa katika kitabu chetu cha Biblia kwamba maisha hivi, kuna wanawake nani. Hii ni kanuni za watu ambazo zilifika, kama kanuni ile ya padre kuto kuoa ni kanuni ya mtu Papa Paulo wa 10 na ngapi yule alizungumza hiyo kanuni wa mapadre wasioe. Kwa hiyo hii ni kanuni tu ambazo zipo watu wanaweka, ni hizi hizi kanuni ambazo mpaka leo watu tunafuatilia na zinatuumiza. Mimi niwaambieni, dhambi tuzichunguze kwa undani. Hizi dhambi zingine tulizoambiwa tuzichunguze kwa undani, ila dhambi kuu ziko ndani yetu. Kuna wivu, kuna hasira, kuna chuki, mawazo. Ndivyo vitu ambavyo vinatutesa ndani yetu, ambavyo vina uwezo wa kuua wakati wowote, muda wowote, na wewe mwenyewe vinaweza kukuua, kwa sababu ukiwaza sana vinakusababishia vidonda vya tumbo, kwa sababu kongosho inakutema sumu ndani yako momo. Sumu ile ile ambayo wewe unakasirika ndiyo inakuumiza wewe. Kwa hiyo tuishi katika kanuni ya Mungu jamani. Tusiwaze kila kitu ambacho hata ni kizuri kukifanya unaambiwa ni dhambi. Tuchunguze dhambi zetu hizi ambazo tumeambiwa. Kuna dhambi na uovu. Sasa tuchunguze, kuna vingine uovu, kuna zingine ni dhambi. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni chuki, hasira, wivu, yani mawazo, makwazo ulionayo ndiyo dhambi ndani yako. Dhambi inamtafuna muovu. Dhambi ukaa kifuani kwa mpumbafu. Jamani, nisije nikaongea mengi sana, manake naumiaga ninavyowasikia watu wanavyoteseka na neno dhambi. Mimi leo kipindi changu naomba kiishia hapa. Karibuni sana kwenye kipindi cha Kodi Zimefunguka. Karibuni sana, wenu yule yule Nayungi. Karibuni.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.